Kwenye maisha yetu ambayo tunayaishi kila siku, ni lazima tuwe makini sana katika mambo ambayo tunayafanya. Na kuna tabia nyingine ambazo hazifai wala hazistahili kuwepo katika maisha yetu. Ni afadhali tukaondoka nazo na kuziacha. Mojawapo ya tabia ambayo haifai na haipendezi ni tabia ya chuki, kwa sababu chuki ndiyo ambayo inafanya kazi kubwa sana ya kuendelea kutuchelewesha katika maisha yetu. Kwa hiyo pale ambapo unaanza na unaamua kuanza kumchukia mtu bila sababu za msingi, ama unaanza kumchukia mtu kwa sababu ya mafanikio yake ambayo anafanikiwa, hiyo inaendelea kukuumiza na kukutesa moyo wako, na pia inaweza ikasababisha na kukufanya uendelee kushindwa kufanikiwa, kwa sababu wakati mwingine watu waliofanikiwa kuna siri ambazo wanazifahamu na kuzijua. Endapo kama utakuwa unafurahi mafanikio yao wanapofanikiwa, ndivyo ambavyo Mungu atautazama moyo wako na kufanikisha. Maana Mungu hatazami bidii na juhudi tunazozifanya kwa nje, bali hutazama katika mioyo yetu. Kwa hiyo kama mioyo yetu tunapenda kuona watu wengine wanafanikiwa, basi hiyo utakuwa ndio mlango mkubwa utakaosababisha na sisi pia tukafanikiwa. Kwa kusema hayo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Thank you.